Nikiripoti wilaya Mbozi mkoani Songwe, langu jina ni Joseph Oncheng kutoka Kankono Media. Mamlaka za afya nchini Kenya zimeripoti kuongezeka kwa kasi kwa maambukizi ya ugonjwa wa Mpox katika kaunti ya pwani ya Mombasa kusini mashariki mwa Kenya. Mombasa ni miongoni mwa majimbo 21 yaliyoathiriwa na mlipuko huo, ambapo maambukizi ya kwanza eneo hilo yalithibitishwa Septemba mwaka jana. Kuna maambukizi mengi eneo la Mombasa kwa sababu jamii haikubali kuwa ugonjwa huu upo. Dr. Mohamed Anif, mkurugenzi wa huduma za matibabu wa kaunti, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa. Kufikia mwisho wa wiki tangu mwaka jana, Mombasa ilikuwa imerekodi maambukizi 98 yaliyothibitishwa na vifo viwili. Wakazi wengi wamechanganya vipele vya Mpox kuwa hali nyingine kama vile ugonjwa wa ndui au vipele vya joto. Wagonjwa wengi wana umri wa kati ya miaka 24 na 45. Mtoto mdogo zaidi ana umri wa miaka 12. Sote tuko hatarini, alisema Dr. Hanif. Tangu Kenya kutangaza mlipuko wa Mpox tarehe 31 Julai 2024, Wizara ya Afya imethibitisha maambukizi 226 na vifo 4 nchini kote. Vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC vinasema kuwa visa vingi vya mgonjwa wa Mpox vinashuhudiwa katika nchi zenye kiwango cha juu cha magonjwa kama VVU au kifua kikuu, mfano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sierra Leone. Lakini kwa sasa Mpox inaongezeka nchini Kenya na Guinea, huku Uganda na Burundi pia wakishuhudia kuibuka tena kwa ugonjwa huo. Wafanyakazi wa shamba walijeruhiwa vibaya baada ya uvamizi wa wahamiaji katika shamba la kukuza bangi huko California, ambapo takriban watu 200 ikiwa ni pamoja na watoto 10 waliwekwa kizuizini kulingana na chama cha wafanyakazi. UFW inaweza kuthibitisha kuwa wafanyakazi wa mashambani walijeruhiwa vibaya jana wakati wa msako mkali katika kaunti ya Ventura huko California, na wengine ikiwa ni pamoja na raia wa Marekani ambapo bado hawajulikani waliko, chama cha United Farm Workers kilisema katika taarifa Ijumaa usiku. Chama hiko kiliripoti kifo kimoja kati ya wafanyakazi, lakini baadaye kilisema kifo hiko hakikuthibitishwa. Mapigano yalizuka nje ya shamba la Glass House huko Camarillo siku ya Alhamis, huku wafanyakazi wakikabiliana na maafisa wa usalama katika jaribio la kusimamisha uvamizi huo. Mabomu ya machozi yalirushwa dhidi ya wafanyakazi na askari wa ulinzi wa kitaifa wakiwa na bunduki na barakoa za kujikinga wakijaribu kuwazuia kuingia kwenye eneo la ndani la shamba. Inasemekana kuwa mtu mmoja aliwafyatulia kitu kama bastora maafisa wa usalama. Haijulikani ni wapi vijana hao wanatoka, lakini mkuu wa idara ya forodha na ulinzi wa mipaka Rodney Scott alisema aliyekuwa na umri mdogo ni miaka 14. Maafisa wa usalama waliokoa takriban watoto 10 wahamiaji kutoka kwa kile kinachoonekana kama dhulma, ajira ya watoto kwa kulazimishwa na uwezekano wa biashara ya usafirishaji ya kibinadamu au kuingizwa kimagendo. Katibu msaidizi wa idara ya usalama wa nchi Tricia McLaughlin alisema katika taarifa, bangi ni halali na inathibitishwa huko California. Uvamizi huu ulihusishwa wafanyakazi na sio bidhaa. Ripoti ya uchunguzi wa awali katika ajali ya ndege ya Air India 171 imetolewa. Ripoti hiyo inasema injini zote mbili za ndege hiyo zilipoteza nguvu yake baada ya swichi mbili za kudhibiti mafuta kusogezwa kutoka sehemu zinapotakiwa kuwa hadi kwingineko, jambo ambalo liligundulika na mmoja wa marubani muda mfupi baada ya ndege kupaa. Rekodi za sauti kwenye chumba cha marubani, mmoja anasikika akimuuliza mwenzake, ni kwa nini ulibadilisha swichi? Mwingine alijibu, sikuzibadilisha. Uchunguzi zaidi unaendelea na ripoti ya mwisho inatarajiwa kutolewa ndani ya mwaka mmoja, ripoti ya awali ilisema. Ripoti hiyo haimaanishi kufikia hitimisho ya kitu chochote, badala yake imezua maswali mapya kuhusu swichi za kudhibiti mafuta na nini kilifanyika kubadilika katika sehemu zinapotakiwa kuwa.
Swichi zilirudishwa katika sehemu yake ya kawaida na kusababisha injini kuanza tena wakati imeshaanza kupaa. Hadi wakati wa ajali hiyo, injini moja ilikuwa bado inarejesha msukumo wake, wakati ingine ilikuwa imesharejesha msukumo wake, lakini bado haikuwa imerejesha nguvu yake kamili kama awali. Ndege ya Air India 171 ilikuwa ya hewa chini ya sekunde 40 kabla ya kuanguka katika kitongoji kilichojaa watu katika mji wa magharibi mwa India wa Ahmedabad na kuwa moja ya ajali mbaya zaidi ya anga nchini. Mwisho wa habari zilizotufikia hapa punde. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata updates mbalimbali.